Fikiria upo katikati ya bahari kubwa, tena bahari ya Atlantic. Hakuna ardhi karibu, hakuna sauti ya binadamu, ni upepo tu na mawimbi yanayogonga upande wa meli uliyopanda. Ghafla unaona kitu mbali kidogo kwenye maji. Unaona meli inasonga polepole juu ya bahari, lakini kuna kitu cha ajabu sana unakigundua katika hiyo meli. Hakuna mtu juu ya meli hiyo, hakuna mabaharia, hakuna nahodha, lakini milango iko wazi, chakula kiko mezani na mizigo iko salama. Ni kana kwamba watu waliokuwa ndani ya hiyo meli walitoweka ghafla. Swali moja linaanza kuibuka polepole akilini mwako. Ina maana watu wote waliokuwa ndani ya meli walienda wapi? Na kama waliondoka, kwa nini waliacha kila kitu nyuma? Hii ndiyo siri ya meli inayojulikana kama Mary Celeste, na mpaka leo zaidi ya miaka 150 hakuna mtu anayejua kwa uhakika ni nini kilitokea kwenye meli hiyo. Leo kwenye chaneli ya Haitai Hybrid tunakuchambulia kwa kina kuhusu hii safari ya Mary Celeste na kwa nini ina siri mzito na siri ambazo hazijatatulika mpaka leo. Kama huja subscribe channel Haitai, cha msingi subscribe, share kwa marafiki ili uwe mtu wa kwanza pale pindi tutakapokuwa tunatuma video zetu mpya. Mwaka 1872 katika bandari ya New York nchini United States, meli ya biashara iliyokuwa ikijiandaa kwa safari ndefu kuvuka bahari ya Atlantic. Meli hiyo ilikuwa imebeba mizigo ya mapipa ya pombe kali zaidi ya mapipa 170 ambayo yalikuwa yakipelekwa Genoa nchini Italia. Nahodha wa meli hiyo alikuwa mwanaume mwenye uzoefu mkubwa wa bahari. Jina lake lilikuwa Benjamin Briggs. Alikuwa anajulikana kama nahodha mwenye nidhamu, utulivu na mtu aliyekuwa anaogopa sana kufanya makosa baharini. Lakini safari hii ilikuwa tofauti kidogo, kwa sababu hakusafiri peke yake. Alisafiri na mke wake pamoja na mtoto wao mdogo wa miaka 2. Pia kulikuwa na wafanyakazi 7 waliokuwa wanaendesha meli hiyo. Kwa ujumla kulikuwa na watu 10 ndani ya meli hiyo. Novemba 7 mwaka 1872, meli hiyo iliondoka New York na kuanza safari yake kuvuka bahari ya Atlantic. Hakuna mtu aliyedhani kwamba safari hiyo ingekuwa ni safari ya siri kabisa kuwahi kutokea kwenye bahari. Palipita mwezi mmoja, kimya kilitanda. Hakukuwa na taarifa kuhusu meli hiyo. Mwezi mmoja baadaye, Disemba 4 mwaka 1872, meli nyingine ya biashara iliyoitwa Dei Gratia ilikuwa inapita karibu na Azores Island Nahodha wa meli hiyo aliona kitu cha ajabu kwa mbali. Kulikuwa na meli ikielea juu ya maji, lakini haikuwa inaenda sawa. Ilionekana kana kwamba hakuna mtu aliyeshika usukani. Walipoitizama vizuri kwa darubini, waligundua jambo la kutisha. Hakukuwa na mtu juu ya staha ya meli hiyo. Nahodha aliamua kutuma mabaharia wachache kwenda kuchunguza. Walipokaribia zaidi, waliona jina lililoandikwa upande wa meli. Liliandikwa jina la Mary Celeste. Hapo ndipo mambo yalipoanza kuwa ya kutisha zaidi, kwa sababu walijua meli hiyo ilikuwa imeondoka New York wiki chache zilizopita. Mabaharia walipanda juu ya meli kwa tahadhari. Walitarajia kukuta watu waliojeruhiwa au pengine mamaharia. Waliogopa watakuta maharamia, lakini walipofika juu ya meli walikuta ukimya wa kutisha. Hakuna mtu hata mmoja. Walipoingia ndani waligundua mambo ya ajabu zaidi. Chakula kilikuwepo mezani, vyombo vilikuwepo sehemu yake, nguo za wafanyakazi zilikuwa kwenye vyumba vyao, fedha na vitu vya thamani havikuwahi kuguswa. Hakukuwa na dalili ya mapambano, hakukuwa na damu, hakukuwa na uharibifu, lakini kulikuwa na kitu kimoja kilichopotea. Mashua ndogo ya dharura ya meli hiyo ilitoweka. Hii ilimaanisha kwamba watu waliokuwa ndani ya meli hiyo walitoka kwa hiari. Lakini swali lililokuja kuwaumiza zaidi lilikuwa ni kwa nini waliondoka na kuacha meli peke yao? Kwa nini waliacha meli peke yake? Walipochunguza zaidi, waligundua kitu kingine cha kushangaza. Daftari la safari la meli lilikuwa limeandikwa siku chache tu kabla ya kutoweka. Hii ilimaanisha nahodha na wafanyakazi walikuwa hai muda mfupi kabla ya tukio. Pia waligundua kwamba mizigo yote ilikuwa bado salama. Kulikuwa na mapipa zaidi ya 170. Hakuna hata moja lililoibiwa. Kwa hiyo haikuwa kazi ya maharamia, lakini pia meli hiyo haikuwa imeharibika vibaya. Ilikuwa bado inaweza kusafiri. Kwa hiyo swali likabaki lile lile, kwa nini watu 10 waliacha meli inayosafiri na kuitelekeza katikati ya bahari? Kwa zaidi ya miaka 170 watafiti wamejaribu kuelewa kilichotokea. Wamejaribu kutumia nadharia nyingi. Kumeibuka nadharia nyingi. Baadhi ya watu wanaamini kwamba kulikuwa na mlipuko na mvuke wa pombe uliofanya wafikirie meli italipuka. Wengine wanaamini kwamba zoruba kali Iliwalazimisha kukimbia? Lakini kuna nadharia nyingine ambazo ni za kutisha zaidi. Baadhi ya watu wanaamini kulikuwa na shambulio la viumbe vya bahari, tukio la paranormal au hata tukio lisiloeleweka kabisa, lakini hakuna ushahidi uliowahi kuthibitisha yoyote kati ya hizo. Meli ya Mary Celeste bado inatajwa kama moja ya siri kubwa zaidi katika historia ya bahari. Watu 10 waliingia kwenye meli, walianza safari, lakini hakuna hata mmoja aliyewahi kuonekana tena. Hakuna mili iliyowahi kupatikana. Hakuna ushahidi kamili uliowahi kupatikana. Ni kana kwamba walitoweka kutoka kwenye uso wa dunia, na swali bado lipo: kama ungekuwa ndani ya meli hiyo siku, ungeona ni kwa nini kiliwafanya watu wote kutoweka. Hii siri inaumiza sana watu wengi. Na kama walitumia boti kutoka, kwa nini hawakuweza kuonekana tena kwenye dunia? Hawakufanya uharibifu wowote. Huenda tungesema waliogopa watu, wangemwogopa tajiri aliyewatuma. Lakini yote kwa yote, hii siri imebaki kuwa siri. Sitaongeza chochote na kupa uwezo wa kufikiria, ili ufikirie kwa kina, ujue ni kwa nini hiyo hali ilitokea. Bye bye.